Ushakutana na situation ambayo unaogopa kukutana na watu, right? Unaogopa social interactions, umekuwa ni mtu ambaye huwezi ku attend kwenye events mbalimbali, seminars mbalimbali kwa sababu tu unaogopa kukutana na watu wapya, labda wanaweza wakakuhukumu vibaya, au labda wanaweza wakakubully kwa maana ya kukutania vibaya, labda wanaweza pia kukudhalilisha and all that kind of stuff. So umekuwa ni mtu ambaye una escape kukutana na watu kila siku katika maisha yako, na unakuwa mtu wa kukaa peke yako peke yako tu. So tatizo hili linaitwa social anxiety. Kwenye video hii nitashare na wewe jinsi gani unaweza kuovercome hiyo, jinsi gani ambavyo unaweza kuishinda hiyo hali au hiyo situation ili uweze kuinteract na watu tofauti tofauti, ili uweze kupata connection, ili uweze kupata network ya kuweza kufanikisha malengo yako na ndoto zako. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomelo. Kwenye channel hii na share nayo masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Siku tatu zilizopita nilipokea comment kutoka kwa mmoja ya subscriber wangu ambaye anaitwa Anna Jayden, na aliniambia kuwa nina tatizo kubwa sana like in psychology na inanipelekea kufeli katika kufikia malengo yangu. Tatizo kubwa ni aibu, nashindwa kumface hata mtu mmoja. Ninapochangamana na watu nahisi kuwa uncomfortable na ninashikwa na uoga sana, hata nashindwa kutoka kukutana na watu tofauti. Muda mwingine nakuwa peke yangu ndani, nahisi hili tatizo linaendelea kukua na umri wangu unazidi kwenda kabla nitimize ndogo. Hapa ilikuwa nataka kuandika ndoto. Muda mwingine nashindwa, muda mwingine nashinda nikilia, nikihisi nimerogwa, nahitaji msaada, nahitaji mtu wa kunijenga kiakili na kunifunza mambo mengi nisiyoyajua. Natamani kuishi kama watu wengine wanavyoishi ila nashindwa, right? So hilo ni tatizo kubwa sana. Kama ni mtu ambaye, kama ni mmoja katika ambao unaangalia video na umekuwa ukipitia tatizo hili, then I think ukae mpaka mwisho wa video hii and mimi nitakuelezea jinsi gani ambavyo unaweza ku overcome au jinsi gani ambavyo unaweza kuishinda hali hiyo. So ukiangalia tatizo la dada Anna, kwanza pole sana, ni swala zima la anashindwa kukutana na watu, anashindwa kumface mtu, na anapochangamana na watu anakuwa uncomfortable, anashikwa na uoga, right? Na kiasi na hii ikampelekea mpaka kushindwa kukutana na watu wengine na anakuwa anakaa ndani tu peke yake. Amekuwa ni mtu ambaye anaishi maisha kipeke yake peke yake. So kwa tatizo hili kitaalam linaitwa social anxiety. Social anxiety ni kitu gani hicho? Social anxiety ni kutotaka kujihusisha, I mean kutotaka kuwa part ya watu wengine, kutotaka kuwa na ile social interaction, kuingiliana na watu wengine, kujuana na watu wengine, kuongea na watu wengine. Na hata kama unapojaribu, then unfortunately unajikuta tu kuna hali fulani ambayo inaingia, unashikwa na uoga, unakuwa na aibu, unashindwa kumface mtu moja kwa moja na kuongea naye kwa sababu tu ya kuwa na hiyo fearness ndani yako na kushindwa kuwa na confidence ya kutosha, ikakuletea, I mean, ikakupelekea tatizo la social anxiety. So kama nilivyoelezea social anxiety, na mara nyingi huwa inapelekewa na tatizo la, unakuta kama mtu ashakupitia masuala ya bullying. Bullying ni matatizo ambayo anakuta watu wengi sana, right? Utakuta mtu anakuwa anataniwa vibaya, labda ni shule anaambiwa vibaya, labda muonekano wake anabezwa kuhusiana na muonekano wake, kama labda ni nguo zake anazovaa anabezwa kutokana na nguo zake anazovaa. So ile hali inavyoendelea kwa mtu mwingine huwa inajijenga, anaanza kujiona like kweli mimi niko hivi, like kwamba anaanza kutokujikubali tena yeye mwenyewe na kuanza kuingiwa na uoga hata kukutana na watu wengine tofauti, kwa sababu tu alishai kuwa bullied huko nyuma, au anapitia hiyo hali right now ya kuwa bullied and all that kind of stuff. Lakini pia kama unapitia rejection, unakuta mtu mwingine hii social anxiety inamjia kwa sababu ya rejection ambazo anazipata. Anaweza kaenda labda kukutana na watu wengine, kukutana na watu wapya, anapata rejection mbalimbali. Ah, wewe hufai bana, ah, muonekano wako sio mzuri bana. So unakuta ile hali inapoendelea inajijenga, anajenga uoga, anajenga kuto kujiamini, inajijenga pia, I mean, anajenga kujiona kwamba like mimi sikubaliki and all that kind of stuff. So social anxiety inaingia hapo ndani yake, anashindwa tena kuinteract na watu wengine, anashindwa kujihusisha na watu wengine au watu wapya ambao anahitaji kukutana nao ili kuweza kutengeneza networking au connection na watu wengi zaidi. Lakini pia muda mwingine inaweza kutokana labda na humiliation, labda ulipitia kudharauliwa, kutukanwa kwa sababu ya muonekano wako, mavazi yako and all that kind of stuff. So ni watu wengi ambao wanapitia hiyo hali na unajisikia uncomfortable kama alivyosema dada, na huo uoga unakuwa nao kwa sababu watu labda wanakujudge vibaya and all that kind of stuff. So ufanyeje sasa?
Ni jinsi gani ambavyo unaweza kurudi katika hali yako ya kawaida, kujenga ile confidence, kujenga ile kujiamini na kuondokana na social anxiety, ili uweze kukutana na watu wengi, kukutana na watu tofauti tofauti, ili uweze kutengeneza network, ili uweze kutengeneza connection, ili uweze kufanikisha malengo yako, ndoto zako pia, kwa sababu hauwezi kufanya kila kitu wewe mwenyewe. So you have to go out there, lazima utoke huko nje ili uweze kukutana na watu wengine wapya, ili uweze kukutana na watu wengine ambao wana idea mbalimbali, ambao mnaweza kutengeneza team working ili uweze kufanikisha malengo yako na ndoto zako na kuweza kufikia maisha yale ambayo ulikuwa unahitaji siku zote katika maisha yako. So ni jinsi gani ambavyo unaweza kutatua hili tatizo? Ni kama nilivyosema, nitashare na wewe njia tatu jinsi gani ambavyo unaweza kutatua tatizo la social anxiety au social phobia, kitaalamu linaitwa hivyo. So hatua ya kwanza, njia ya kwanza ambayo tutakuwa kufanya ni self acceptance. Hii tunaita jikubali. Jikubali wewe mwenyewe. Unajua haijalishi ni jinsi gani watu wanavyokuongelea, haijalishi ni jinsi gani watu wanavyokukataa, haijalishi ni jinsi gani watu wanavyokufanyia bullying na unaweza kwa stuff, labda kutokana na muonekano wako, kutokana na nguo zako, kutokana na familia yako, lakini at the end of the day wewe mwenyewe lazima ujikubali. Right? Yes, I'm beautiful. Yes, I can do this. Ndiyo mimi ni mrembo, ndiyo mimi ninavutia, ndiyo mimi navaa nguo nzuri. As long hata kama mtu anasema chochote kibaya kuhusiana na wewe, but at the end of the day, kwa sababu wewe ndio uko responsible na hiyo hali, so you have to accept yourself vile ambavyo wewe ulivyo. Unatakiwa ujielewe na kugundua wewe mwenyewe una uwezo gani na una limitation gani na una ukingo gani na uwezo gani ambao ulipo nao katika kufanya mambo au kuendea jambo au kufikia malengo yako au ndoto zako. So jikubali wewe mwenyewe, right? That's the first thing. Na kujikubali wewe mwenyewe ni kama nilivyosema, ni kuelewa wewe una ni nani, kujielewa wewe una uwezo gani, kujielewa wewe una potential gani katika maisha yako au katika watu ambao wanakuzunguka. Kwa sababu unapojikubali, hata kama mwingine akija kuongea chochote kile kuhusiana na wewe, at the end of the day wewe utasimama na msimamo wako mmoja. Hata kama mwingine atasema wewe sio mzuri, hata kama mwingine anasema wewe huvutii, hata kama mwingine anasema wewe unavaa vibaya, hata kama mwingine anakuambia wewe hujasoma, at the end of the day wewe unasimama na ile dhana yako moja tu ya kujikubali. Hata kama watu wataongea vipi, wewe mwenyewe ndio ambao unatakiwa ujijue nini unataka katika maisha yako, nini unataka kuachieve katika maisha yako, na njia gani ambazo utapita kuweza kuachieve hicho katika maisha yako. So anza kutengeneza hiyo self acceptance. Dadangu Ana, na kama wengine ambao mnapitia hii hali au unapitia hili tatizo, anza kujikubali wewe mwenyewe, kwa sababu at the end of the day tatizo linaweza kuisha kama ukiendelea kulifuata. You have to face the problem and not run away from it. Kwa hiyo lazima uliface lile tatizo, lazima ulifuate tatizo na sio kulikimbia. Unalifuata vipi hilo tatizo? Jenga imani kubwa juu yako wewe mwenyewe, jenga kujikubali. Yes, naweza kufanya hili, ndio mimi ni mzuri, ndio mimi nina akili, ndio mimi ni bora, ndio mimi nina uwezo. So anza kujenga hiyo ndani yako. I'm sure hata kama ukienda kwenye event yoyote, hata kama ukienda kwenye seminar yoyote ukakutana na watu, so utachangamana nao vizuri kabisa, kwa sababu you know yourself, unajijua wewe mwenyewe ndani ulivyo, uwezo wako, limitations zako, ukingo wako wa kufanya mambo, right? So weakness zako, udhaifu wako ulivyo. So you understand yourself, unajikubali kwa vile ambavyo wewe ulivyo. It doesn't matter mtu anakuambia wewe ni mweusi bwana. Yes, ndio ni mweusi, so what? So jikubali kwa jinsi ambavyo wewe mwenyewe ambavyo ulivyo. So kama unakuwa na tatizo hili la social anxiety, ni tatizo kubwa sana, tofauti na vile ambavyo unavyolifikiria. Kama dada alivyosema kwenye comment, anashindwa kukutana na watu na hii hali imempelekea kutofikia malengo yake. So njia ya kwanza ni jikubali. Njia ya pili ni jenga confidence. Sasa tunarudi pale pale, at the end of the day lazima ujiamini. Chochote kile ambacho unachokifanya, chochote kile ambacho unataka kukiendea, tengeneza self confidence, tengeneza kujiamini wewe mwenyewe kwanza, kwamba hata changamoto zipi ambazo zinazokukuta, hata kama mtu akukatae mara ngapi, hata kama umepitia rejections mara ngapi kazini, right, shuleni, whatever the case, but you have to have the confidence. Endelea kuvaa hiyo tabasamu, endelea kuvaa hiyo nguo ya kuamini, endelea kuvaa hiyo nguo ya kuendelea kujiamini siku zote katika kila hatua ambao unaopiga. So una tatizo hilo la social anxiety, unashindwa kuinteract na watu, unashindwa kukutana na watu tofauti tofauti kwa sababu ya uoga, Aibu, una ile aibu, unashindwa kumface mtu face to face. So anza kupractice, anza kufanyia kazi swala la kutengeneza kujiamini kwako. Vaa mavazi ambayo ni mazuri, right, ambayo yatotia shaka kwako mwenyewe hata kwa mtu ambaye unaenda kukutana naye. Hilo la kwanza. La pili, jenga kukutana na watu, right? Jenga jinsi gani ambavyo, jenga communication skills zako, jinsi gani ambavyo unaweza kukutana na mtu na ukajitambulisha. So hilo nalo ni kubwa sana, eh? Unakutana na mtu mpya, unakutana na watu, unakutana na networking fulani ambayo inaweza kukusaidia katika malengo yako au katika idea ambayo uko nayo. So how do you express yourself kwao? Unajielezeaje kwao? Unajielezeaje wewe mwenyewe kwao? Unajitambulisha vipi kwao? So anza kujenga hiyo confidence, inakuja kwa kuanza kuitengeneza wewe mwenyewe. Vaa mavazi ambayo hayakutilii shaka, right? Jiweke vizuri, tumia utuli, right? Unukie vizuri. So tengeneza communication skills zako vizuri, jinsi ambavyo utavyoongea, jinsi ambavyo utavyorepresent kitu. Kama labda unaenda kwenye presentation, kama labda unaenda kutoa neno sehemu, kuna watu wengi wamejaa na kuangalia wewe mwenyewe. So anza ku practice hiyo, anza kujenga kujiamini. Hiyo ni njia ya pili. Na njia ya tatu ambayo mara nyingi huwa naliongelaga sana ile swala hapa ni kutumia positive affirmations. Unajua social anxiety mara nyingi inatokea kwa mtu ni kwa sababu anavyochangamana na watu tofauti tofauti, kila mtu anakuwa na mawazo yake juu yake. Kuna wengine wana mawazo chanya, kuna wengine wana mawazo hasi. Na most of the time, definitely kabisa, most of the time unakuta mtu anapata tatizo la social anxiety, anashindwa kuchangamana na watu wengine, anashindwa kufanya ile social interaction na watu wengine, ni kwa sababu amepokea negative comment kumhusu yeye. Hawezi kufanya hili bana. Hey, kweli kabisa mchukue mtu kama huyu kwenye kampuni yetu? Kweli kabisa tumuunganishe huyu katika timu yetu? Hawezi bana. Hatufai bana. Kwanza mwangalie jinsi ambavyo alivyo. Hajui kuvaa bana. Kwanza hata havutii bana. So unajikuta watu wanavyokujudge, so ni kama auto watu wanakujudge kwa njia hasi, right? Kwamba wanakuoppose, wanakujudge kwa njia hasi. So mtu ambaye anakujudge kwa njia ile, I mean kwa positive way. So anza kutumia affirmations kila unapoamka, labda ni asubuhi au kama ni jioni, whatever the case, lakini zisome hizo affirmations. Na affirmations unaweza kusoma, unaweza ukajiambia wewe mwenyewe kutokana na situation ambayo unakuwa unapitia, right? Kwamba yes, mimi ni smart, yes, mimi ni genius, yes, mimi na akili, yes, mimi ninavutia, yes, mimi ni mzuri, yes, mimi naweza kufanya hili, I can do this no matter what people they say. Haijalishi watu watasema nini, but wewe mwenyewe ukajiaminisha kwamba yes, naweza kufanya hili. Unajua maana ya imani, imani ya faith. Faith muda mwingine, yani wewe unakuwa na imani ya kitu fulani ambao watu wengine hawaoni kwamba ndio naweza kufanya hili, but wewe unajipa ile imani kwamba unaweza kufanya hili, watu wengine hawaoni hilo. At the end of the day, wewe simama na ile the way you believe, the way you have that, the way you hoping, the way ambavyo unavyoamini. So ukitapojenga positive affirmations, hata kama mtu akikwambia bwana wewe mbaya bwana, haufai kuwepo katika hii timu yetu. Bwana wewe huvutii bwana, haufai katika kuwepo katika hii timu yetu. Tena mwingine anataka kujua mara kwanza anakuona anakufanyia vitu kama hivyo, so utaanza kujisikia vibaya. Don't allow hiyo itokee kwako. Usiruhusu kabisa hiyo itokee kwako. Usiruhusu kabisa. Always sema maneno chanya kujihusu wewe mwenyewe, kuhusu maisha yako, kuhusu mahusiano yako, kuhusu the way ambavyo watu wanavyokuona, right? Appearance yako, mtu anakuona kama ni mbaya. So jenga ile, jiambie mwenyewe most of the time, yes, mimi ni mzuri, yes, mimi ninavutia, ndio mimi na uwezo wa kufanya hili, hata kama nimekataliwa mara ngapi, lakini mimi nina uwezo wa kufanya hili. The way ambavyo wewe utavyojiaminisha hivyo, the way ambavyo utavyojiamini hivyo, then hata mtu mwingine anaweza kukuamini. Let's be serious hapa. Hakuna mtu ambaye anaweza akakupa big deal kama wewe hujiamini. Hakuna mtu ambaye anaweza akakupa endorsement kubwa kama wewe hujiamini. Right? At the end of the day, utapojiamini, utapoenda kumface mtu, ile eye contact pia inawakilisha vitu vikubwa sana kwa mtu ambaye unafanya communication naye, kwa mtu ambaye unafanya conversation naye, kwa mtu ambaye unakuwa unazungumza naye. So ijenge hiyo, jaza confidence kwa kuwa na confidence ya kutosha, lakini pia jenga utaratibu wa kusoma affirmations mbali mbali. Tuongee tu hapa ukweli, mtu anapokuwa na social anxiety mara nyingi anakuwa anaogopa kuwa judge, anaogopa kuhukumiwa, anaogopa kukataliwa, anaogopa kuambiwa vitu vibaya, right? So anapoambiwa vile vitu vibaya ndio inapomjengea sasa, anakaa peke yake peke yake tu, watu wananijaji vibaya bana, watu wanaoni mimi kama niko hivi, watu waamini uwezo wangu. So unajikuta anaanza kujitenga peke yake, anaanza kukaa ndani peke yake, anaogopa kuinteract na watu tofauti tofauti. So tumia positive affirmations. Na kubwa zaidi, kama nilivyosema kuwa hauwezi kutatua tatizo, you cannot solve a problem by running from it. Hauwezi kutatua tatizo kwa kulikimbia. Tatizo linatatuliwa kwa kulifata. Lifuate tatizo. Go out there. So hadi lini utakuwa unakimbia kukutana na watu? Na unajua kabisa hiyo inakuathiri sana. Hadi lini utakuwa unaendelea kukimbia na watu? Hadi lini utaendelea kukimbia kutokutana na watu?
At end of the day lazima utoke huko nje, anza kupractice kuwa na confidence, anza kusoma, anza kusema affirmations kujihusu wewe mwenyewe, maisha yako, muonekano wako, anza kujikubali wewe mwenyewe, toka huko nje, express yourself, kwa sababu dunia ina mambo mengi, ina watu wengi wazuri na wabaya. At end of the day lazima uchangamane nao wote, na kupitia hao watu, kupitia cycle ambayo unakutana nayo, unajifunza vitu vingi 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 sana ambavyo vitakusaidia katika maisha yako. So tunarudia pale pale, go out there, put yourself out there, toka huko nje, Ana, toka nje, usikae ndani, just go, toka nje, face your problem, liface tatizo lako, hauwezi kulikimbia hilo. By the time unaendelea kuliface, by the time unaendelea kukuza kujikubali kwako, at end of the day unaendelea kukuza kujiamini kwako kwa kupractice vitu mbalimbali. At end of the day unaendelea kusema affirmations, positive affirmations kujihusu wewe mwenyewe, maisha yako, muonekano wako, mavazi yako na kila kitu kinachohusiana na maisha yako. I hope hizi njia tatu zitakusaidia, lakini in case kama uko very serious na tatizo la social anxiety, watu wengine huwaga wanaenda kwa specialist wa haya mambo. Kuna wengine wanapata counseling kwa kuweza jinsi gani ya kuweza kutatua hilo tatizo, lakini kama ni bado halijawa kubwa tatizo hili, basi hizi njia tatu zinaweza kukusaidia sana, zinaweza kukusaidia vizuri kabisa. Na mara nyingi unapokuwa na social anxiety, unapoenda kukutana na watu wapya, hata kama maisha kutokea, labda unaweza kufanya, unatakiwa kwenda kufanya presentation sehemu, labda ofisini kwako, unfortunately unajikuta tu unaanza kusweat, unaanza kujiona mapigo ya moyo yanaenda mbio, unaanza kuona leo mimi nitaweza kweli kufanya hichi kitu? Yes, you can do this, you can do it. Ndio tunarudi kwenye positive affirmation. Yes, I can do it. Ndio naweza kulifanya hili. Haijalishi watu wanazungumza nini kuhusu wewe, haijalishi watu watakukata vipi. At end of the day, jikubali. So kama hizi tips tatu zitakusaidia, kama hizi njia tatu zitakusaidia, niandikie kwenye comment chini. Lakini pia kama una njia zingine ambazo unapokuta kama usha kupitia hili tatizo la social anxiety, ni hatua gani au njia gani ulizitumia ili mtu kama Ana na watu wengine ambao wanaweza wakasoma comment yako na wakajifunza vitu vingi sana vizuri ambavyo watakuwa wameviandika na vitawasaidia sana. So share na mimi kwenye comment chini njia zingine ambazo ushakuzitumia na kuweza kutatua tatizo la social anxiety ili mwingine aweze kusoma. Lakini pia kubwa zaidi, hakikisha una subscribe channel yangu na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Lakini like hii video, lakini kubwa share kwa watu wengi ili wapate kujifunza zaidi. Na natumai Ana na mtu mwingine ambaye ana tatizo hili labda ambao ulishindwa kuniandikia comment, natumai hizi njia zitakusaidia sana. Anza kuziapply sasa katika maisha yako ili uweze kutatua tatizo kubwa ambalo unalopitia. Social anxiety inazuia mafanikio yako, social anxiety inazuia connections, social anxiety inazuia networking na watu ambao labda watakuwa na idea nzuri zaidi, ambazo zitakuwa na connection nzuri zaidi, ambazo zinaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. In the meantime, see you in the next video.